Ni kwamba dirisha dogo la usajili kwa msimu huu litafunguliwa Desemba 15 na kufungwa Januari 15 mwakani, ambapo timu zitapata fursa ya kuimarisha vikosi vyao, kusajili nyota wachache na kurekebisha maeneo ambayo yameonyesha udhaifu. Upo usajili ambao unategemewa kufanyika katika kipindi hicho cha usajili wa dirisha dogo, lakini pia kuna yale ambayo huenda hayategemewi kutokea, lakini mambo yakaja kinyume kulingana na hulka na mienendo ya soka letu. Bwana, kupitia Talent Online TV nataka nikuletee orodha ya mambo ambayo mashabiki wa soka pengine wanapaswa kujiandaa nayo kisaikolojia kutokana na yakitokea dirisha dogo la usajili msimu huu, japo katika hali ya kawaida hayaonekani yanaweza kutokea. Sio eh? Okwi Chama kurejea. Hebu tuanzie hapa, ni kwamba Emmanuel Okwi kwa sasa anachezea Kiyovu ya Rwanda akiwa na mkataba wa mwaka mmoja, wakati Clatous Chama anaitumikia RS Berkane ya Morocco kwa mkataba wa miaka miwili. Hawa wote walitamba vilivyo wakiwa na kikosi cha Simba hadi pale walipoamua kuondoka, lakini inawezekana dirisha dogo la usajili likawarudisha katika mojawapo kati ya klabu tatu kubwa nchini, Simba, Yanga au Azam. Mkataba wa Okwi na Kiyovu unamruhusu kuondoka ikiwa atapata timu hiyo. Hivyo anaweza kutumia fursa hiyo kuja Tanzania, wakati Chama inadaiwa amekuwa hana fursa na maisha fursa lakini pia na furaha na maisha Morocco, hivyo anataka kuvunja mkataba aweze kurejea nchini. Jambo lingine ni Yanga kusajili wageni wawili. Ni kwamba Yanga ina nafasi mbili imesalia nazo za usajili wachezaji wa kigeni, kwani katika dirisha kubwa la usajili ilisajili wachezaji 10 tu, lakini kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara zinaruhusu usajili wa wachezaji 12 wa kigeni, huku wanaopaswa kutumika kwa mchezo mmoja ni wale wanne tu. Haitakuwa jambo la kushangaza kwa Yanga ikiongeza vifaa viwili vingine vya kigeni ili kujazia nafasi ambazo imebakiza ama imebakia nazo, na huenda miongoni mwa hao wakawa ni nafasi ya ushambuliaji. Jambo lingine ni mastreka kugeuka dili. Ni kwamba tatizo la ubutu wa safu za ushambuliaji za timu nyingi zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara huenda likageuka neema kwa wachezaji wanaocheza katika nafasi ya ushambuliaji ambao bila shaka watasakwa kwa udi na uvumba na timu mbalimbali ili waimarishe safu zao za ushambuliaji. Katika raundi 5 za mwanzo, timu ambazo zimeonyesha ubutu uliokithiri katika safu zao za ushambuliaji ni KMC, Tanzania Prisons, Coastal Union na Mtibwa Sugar ambazo kila mmoja imefunga bao moja tu, huku timu ya Geita Gold yenyewe ikifumania nyavu mara mbili tu. Lakini ni jambo lingine ni DTB kuzama faza ligi kuu, yani Diamond Trusting Benki. Ni kwamba DTB FC ndiyo habari ya mjini katika ligi ya Champions zamani daraja la kwanza. Kutokana na matokeo mazuri ambayo imekuwa inayapata yakichangiwa kwa kiasi kikubwa na kiwango bora kinachoonyeshwa na kundi kubwa la nyota wa timu hiyo waliowahi kuchezea timu tofauti za ligi kuu, kutokana na jeuri ya fedha ambayo DTB FC wanayo pamoja na mazingira mazuri ambayo imeandaa kwa kutoka kwa ajili ya wachezaji wake. Itakuwa jambo la kushangaza kuona katika dirisha dogo la usajili ikinasa nyota wa timu za ligi kuu. Lakini jambo lingine ni Mbeya Kwanza kuporwa mastaa. Ni kwamba ushindani ambao umekuwa ukionyeshwa na Mbeya Kwanza umezua gumzo kwa wadau na mashabiki wa soka nchini ambao wanahisi timu hiyo inaweza kufanya kile cha ndugu zao Mbeya City katika msimu wa 2013-14 walipokuwa mwiba wa timu nyingi za ligi kuu akiwamo Simba na Yanga. Lakini kama uongozi wa Mbeya Kwanza ulipojipanga vizuri hasa kiuchumi, inaweza kuwapoteza baadhi, isipojipanga vizuri kiuchumi inaweza kuwapoteza baadhi ya wachezaji wake muhimu ambao wanaweza kufuata malisho mazuri zaidi. Lakini miongoni mwa wachezaji hao ni Crispin Ngushi ambaye ameonyesha uwezo mkubwa wa kufunga na kupiga pasi za mwisho.
Lakini jambo lingine, tusishangae Wawa kutupiwa virago, ni kwamba tangu beki Pascal Wawa aliporuhusu bao la kizembe katika mechi ambayo Simba ilipoteza kwa mabao 3-1 dhidi ya Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kutolewa katika ligi ya mabingwa Afrika, mashabiki na wapenzi wa Simba wengi hawaonekani kufurahishwa naye kwa sasa. Haishangazi kuona benchi la ufundi la timu hiyo likimpiga chini kwa sasa, pengine ni kwa nia njema ya kumwepusha na presha na vitisho kutoka kwa mashabiki ambavyo inaweza kuathiri ufanisi wake uwanjani. Kwa hali hiyo, beki huyo anaweza kujikuta anafunguliwa mlango wa kutokea katika dirisha dogo lijalo la usajili, kwani tayari uhusiano wake na wengi ndani ya klabu hauko sawa. Bwana, hayo ndo mambo ambayo unaweza ukayaona katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa Desemba 15 na kufunguliwa na kufungwa Januari 15. Mimi niseme sina la ziada. Endelea kukaa na sisi Instagram, Facebook na YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.